The wonders of God, the miracles of God, what God did, some things that we have not been accepted in our lives. And the Bible says for the book of Acts chapter 3 verse 1, inaongea kuhusu Petro na Yohana ambapo walikuwa wanaenda kusali. Na wakati ambao Petro na Yohana walikuwa wanaenda kusali katika hekalu, a beautiful gate, kulikuwa na mwanaume ama a man who was seated in that beautiful gate. Huyo kutoka azaliwe kutoka tumboni mwa mamake alizaliwa akiwa kiwete, hajawahi tembea ama kusimama. Na alipokuwa hapo, alipomwona Petro na John wakikuja, alitarajia kupata fedha. Lakini Petro walipokaribia, walipofika, alimwambia, alimkazia macho akamwambia, sisi hatuna pesa wala dhahabu, kile ambacho tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa nini Petro alimkazia macho? Sababu aliona kuna roho ambayo ilikuwa ndani yake, ndiye alikuwa anakazia macho. Ameiambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, kile tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kuna roho ambayo imewekwa ndani yako ambayo inakufanya inakuwa you cannot believe, unatarajia kitu kutoka kwa mwenzako. Hauwezi ukaamini Mungu anaweza pia mimi akanipea, pia mimi naweza kuwa napeana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Petro na John wakamkazia macho, wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama na utembee. That man stand up and walk up. Alisimama na akatembea. The Bible teach me that unaweza kuwa umetarajia mjiza kidogo, Mungu anakufanyia mjiza mkubwa ambao haukuwa umetarajia kwa maisha yako. Mjiza ambao haukuwa umetarajia kwa maisha yako. Believe in Christ and believe in this name of the Lord Jesus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Bible says we can do all things through Christ who strengthened me. To me, I can do all things through Christ who strengthened me. I can do all things through Father who strengthened me. The Bible says for the book of Jeremiah, chapter 33, verse 3. The Bible says,